Mume na mke wanapokuwa wameoana, je, mke ana nafasi gani katika kuchangia katika ile ndoa? Tukisema nafasi ya kuchangia, kuchangia chakula, kuchangia sehemu ya kukaa, kuchangia mavazi, kuchangia afya, kuchangia mume, mke ana nafasi ya kuchangia anachotaka katika hizi, lakini hana lazima hata moja kufanya katika haya. Kwa maana namaanisha, iwapo mume saa ingine mume maskini, mke tajiri amemkubalia amuoe, wamekubaliana haswa, we nioa usinipe chochote, nioa usinipe chochote, mimi nitajisimamia mwenyewe kila kitu. Tusikize kwa makini hapa. Yaani mke alikubali aolewe na mume kwamba mume asimtazame kwa lolote, asimlishe, asimpe nyumba, asimpe matibabu, hata watoto atawaangalia yeye. Haya ndio makubaliano nani? Makubaliano ya mke, wamekubaliana, wakaandikiana, sawa. Baada ya muda, siku mbili tatu au mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, mke akamwambia, bwana, kweli tulikubaliana, lakini kuanzia sasa utaniangalia. Nini hukumu yake? Mkataba ushavunjika. Yaani kama mke alikuwa na haki ya kuweza kukukubalia, ana haki yaweza kukukatalia. Tuelewe vizuri, narejelea tena. Kama mke alikuwa na haki yaweza kukubalia, usinitazame, usinilishe, usinivishe, usinivalishe, usinipe sehemu ya kulala, usinitibu, watoto pia nitawaangalia mimi. Kama mke alikuwa na haki ya kukwambia hilo, elewa mke ana haki ya kukukatalia. Na hapa baada ya makubaliano, hapa ni baada ya makubaliano. Je, ikiwa hawakukubaliana, walioana tu, lakini kwa bahati baada ya kuoana mume akapata kazi na mke akapata kazi, lakini ikawa mke kazi yake ni kubwa zaidi kushinda mume, anapata kipato kama mume anapata 200,000, mke anapata 300,000, bila shaka ni nyingi. Mume akaona mimi nimsaidie nini na yeye anapata zaidi, mwache ajiangalie mwenyewe. Mke anatakiwa afanye moja katika mawili, akistahamili asilalamike, kwa sababu sharia imemruhusu kwenda kumshtaki mume, huyu mume hanitazami mimi, na mume haruhusiwi. Lao mimi ni hakimu, mume akaja nimwangalie vipi na yeye mwenyewe ana pesa? Ukimuoa mwanamke ni jukumu lako kumwangalia chakula, mavazi, malazi, matibabu, na watoto ni jukumu la baba, si jukumu la mama, katika kuwalisha, kuwasomesha, kuwavalisha, kuwalalisha, si jukumu la mama. Sasa mama ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, bwana vipi, mbona hutuletei chakula? Ah, si nyinyi mnao pesa? Ende akashtaki. Na lao kama atakuja kwangu mimi nikimuuliza mume, mume akatoa kauli kama hiyo, simlishi kwa sababu yeye wanao hela zake. Nitamuuliza mke, wataka talaka, wataka kubakia ujilishe? Akisema nataka talaka, naitoa hapo kwa hapo, na irevoked ile ndoa. Ni haki ya mke. Ama mke akinyamaza, ametaka yeye mwenyewe, lakini sharia haijamruhusu mume kwa kumnyanyasa mke. Ati mke ana uwezo, ati mke ana hela zake, ati kwani watoto kula cha mamayo ni makosa? Mungu hajui? Mbona hakupanga hilo? Asema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, ni kwa yule alozaliliwa, yani yule alosababisha wakazaliwa watoto, kuwalisha wale watoto na kuwavesha wale watoto. Jukumu Mungu alimpa mume, hakujua kutakuja wanawake matajiri kushinda waume zao. Jukumu la kuwalisha watoto, jukumu la kuwasomesha watoto, jukumu la kuwatibu watoto, jukumu la kumlisha mke, jukumu la kumpa sehemu ya kukaa mke ni kwa mume, bila kuangalia mke ana nyumba zake, mwache akodishe, si zake, na wewe tafuta zako, lakini utalipa. Huwezi toa talaka. Na mke ukitaka talaka, kwa hiyo haambiwi ametaka talaka bure, kwa sababu ati kisingizio atakalishwe. Ana maduka tele, ana majumba, ni haki yake jamanini, ni haki yake. Kwa hiyo mke, mume ikiwa hakutazami kwa kukulisha, kwa kukuvisha, hawatazami watoto wako, mpeleke mahakamani, wala usimcheleweshe, au muombe talaka.